Nyamagana na watoto kupata chakula shuleni inawezekana. Ndio kauli yetu mbiu. Kila mtu kwa nafasi yako, ndio maana uko hapo. Kila mtu kwa nafasi yako. Uwe ni mtendaji wa kata, uwe ni mtendaji wa mtaa, kamati ya maendeleo ya kata, haya ni majukumu yetu. Kwa hiyo tunakubaliana na ni maelekezo yangu kwamba katika robo nyingine ijayo ambayo itakuwa ndio ya mwisho, mimi nahitaji kuona kila shule imewalisha watoto chakula shuleni. Na ile halitakuwa na mjadala na tutapimwa kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo tuweze kufanikisha hapa, ninawaelekeza watendaji wote wa kata, ninawaelekeza watendaji wote wa mitaa kwa nafasi yenu. Mkitoka hapa ni vikao kupitia kamati yenu za maendeleo za kata, vikao na wananchi. Sasa elimu kwa wananchi, elimu kwa wananchi waelewe umuhimu wa kupeleka wa kuwapa watoto chakula shuleni. Matamanio yangu na matamanio yenu nyinyi kwamba tutakapokuja katika kikao kingine wote tuwe kama Ranima, iwe ni 100%, hakuna hata kitu kimoja ambacho hatujatekeleza. Mmenipata vizuri? Na katika hilo, kwa sababu wote tulisainiana mkataba, na tangu tumesaini mkataba sasa yapita miaka miwili iliyopita, sasa ni wakati sasa wa kutathmini na kuona nani ni nani. Nani ni nani kwenye kila eneo, nani ni nani, nani amefanya, nani hajatekeleza, alafu ifike wakati sasa tujiulize, wewe umeshindwa nini na mwenzio ameweza wapi? Kwa sababu haiwezi kukaa tunaongea jambo moja kwa miaka mitatu, haiwezekani. Na maelekezo ya Umoja wa Mataifa yajadiliwe. Mheshimiwa Rais alishasaini mkataba, naye amewasainisha wakuu wa mikoa, amewasainisha wakuu wa wilaya, kwa hiyo tumewasainisha wakurugenzi, wakurugenzi tumewasainisha watendaji, kila mtu akatimize wajibu wake. Na kwa kuanzia kuonyesha kwenye jambo hili niko serious, hasa kwenye utoaji wa chakula na kwenye kupeleka hili. Sasa hivi tuna siku tutaiazimisha hapa hivi karibuni, siku ya wanafamilia. Itafanyika tarehe 20 ya mwezi huu. Sasa tunataka tuifanye kiwilaya, tuwe na kongamano kubwa, tutalifanyia kwako Lili Mabatini. Ili kongamano tutalifanyia Mabatini, kaanze maandalizi sasa hivi, usubiri barua. Kafanye maandalizi, tutakachofanya siku hiyo tutafanya maonyesho ya namna ambavyo tutakiwa tulishe chakula kwa watoto wetu. Mabibi afya watakuja pale, uji unatengenezwaje, mboga mboga mtoto anakulaje, yai mtoto anapataje, elimu kwa jamii tutafanya. Tutakoroga uji wenye lishe ukoje, tutatengeneza chakula mtoto aleje, maana ametuambia hapo usipokula vizuri pia ndio tunapata viriba tumbo, tunapata huo lishe iliyopitiliza. Kwa hiyo siku hiyo iwe ni kongamano la kuelezea familia umuhimu wa lishe katika eneo letu. Itakuwa kwa ajili, lakini mitaa yote, mitaa yote. Na kwenye mitaa yote nitawatuma watu kufuatilia. Pale pale fanya demo kwenye mtaa wako. Kajipange kimkakati, andaa mpango kazi, andaa demo kwenye mtaa wako, na nitawatuma watendaji kwenye halmashauri, mitaa yote 175 tuwe na shughuli ya kufanya. Kwenye hii siku ya familia pale Kishira, tukuone unakoroga uji kwenye shule yako mojawapo. Kama una shule basi kwenye jamii pale pale unapojenga shule, koroga uji wako, fanya nini, tuelimishe jamii siku hii. Sijui kata gani una shule wewe, ita wananchi kwenye ofisi ya kata, fanyeni kitu kimoja kwa ajili ya kuonyesha kwamba tunatakiwa kwenda nini, ili elimu ile ya siku ile, mambo ajenda zitakuwa ni mbili, itakuwa ni masuala ya lishe, lakini pia tutaongea na masuala ya ukatili. Kwa hiyo kila mkata mtakuwa na mkutano mmoja wa wananchi wa kutoa elimu. Kwa hiyo tutamwalika mtu wa lishe na tutamwalika mtu wa masuala ya ukatili. Tutakuwa tumesherehekea kiwilaya, lakini kiwilaya itakuwa Mabatini, lakini kila mtaa utakuwa na shughuli ili kuweka msisitizo kwamba tunaanza, lakini lengo letu sisi ni mitaa yote, awamu ijayo tusione nyekundu kwenye kila pahali.
Tumshukuru pia mkurugenzi kwa kipindi kifupi ambacho ametoa fedha zile, lakini zile 20% zilizobaki ziko kwenye upande wa manunuzi na zenyewe zimeshaandikiwa. Hadi hivi tunavyozungumza hakuna idara ambayo haijaanzisha dokezo kwa ajili ya kukamilisha. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe idara yangu nilikuwa bado kuna shughuli tatu hazijafanyika. Kuna ile ya unywaji wa maziwa mashuleni, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti tayari iko hatua za mwisho. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba tukifika mwisho wa mwaka tutakuwa tumefikia asilimia hata 100 na kitu ya utekelezaji kwa upande wa kibajeti.
Lakini kuhakikisha tunatoa hamasa katika kata na mitaa kufanya vizuri, sisi ndani ya jiji tumeanzisha mashindano. Kwa hiyo tunapongeza kata ambazo zimeweza kuibuka kidedea katika moja utekelezaji wa mkataba wa lishe kwa maana ya afua zote, lakini maadhimisho ya mfululizo ya siku ya afya na lishe ya mtaa. Kwa hiyo kuna kata zimefanya vizuri ikiwemo kata ya Luchelele, Lakini tunayo kata ya Mahina, lakini tunayo kata ya Kishiri, lakini tunayo kata ya Butimba. Hizi kata kwa afua mbalimbali katika utekelezaji wa mkataba wa lishe kwa kweli zimefanya vizuri na Mheshimiwa Mwenyekiti amewapatia zawadi. Kwa hivyo tutaboresha zaidi zawadi zetu, lakini tuweze kuhakikisha watu wanahamasika, viongozi hao wanahamasika, wakihamasika watashusha chini kule waliko wananchi kuhakikisha basi tunapiga hatua. Mbali na watendaji hao wa kata, kwa kweli kiongozi wetu jemedari ni mkurugenzi. Ana ajenda hii ya lishe ameibeba moja kwa moja. Kwa hiyo yeye pia amepata tuzo, Mheshimiwa Mwenyekiti amempatia tuzo kwa sababu ameweza kutekeleza kwa kutoa fedha kwa 100% kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za lishe ambazo hizi zinaenda kuwanufaisha jamii kwa maana ya manunuzi ya hivyo vyakula lishe na nini na vitu vingine. Mkurugenzi amepata tuzo kwa kutoa fedha kwa 100%. Tunashukuru sana.
BMG, pamoja daima.